Akizindua ligi hiyo, mwakilishi wa jimbo la Makunduchi ambaye pia ni waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleiman amewataka waamuzi katika ligi hiyo kuchezesha kwa kutumia sheria za mchezo wa mpira wa miguu ili kuondoa vurugu na mshindi apatikane kwa haki. Mwalimu Harun ambaye ni mdhamini wa ligi hiyo kwa kipindi cha muda miaka 13 ameongeza udhamini kutoka shilingi milioni 2 hadi milioni 3.5 na kupelekea mshindi wa kwanza atarajie kuondoka na shilingi 700,000 badala ya 500,000 za msimu uliopita.
Nachotaka mshirikiane, mcheze mpira, msigombane. Lakini pia naomba waamuzi wawe waadilifu na wa kweli, kwa sababu michezo inauma sana na matayarisho yake makubwa. Mungu akitujalia, zawadi zetu ziko pale pale, na safari hii, safari kidogo zawadi nitaongeza kidogo mambo. Kawaida huwa natoa 500,000 mshindi wa kwanza, ndio? Sasa safari nitaongeza, zitafika mpaka 7 tukijaliwa.
Mchezo wa fungua dimba ulizikutanisha timu ya Kosovo iliyovaa jezi ya rangi nyekundu na timu ya Kinazini iliyovaa jezi ya rangi ya buluu. Mchezo ulikuwa mzuri na wa kuvutia na mashambulizi ya kila upande, na iliwachukua dakika 28 timu ya Kosovo kupata goli la kwanza lililofungwa na Shamsi Kasim. Na dakika 41 ya mchezo mchezaji Amur Ahmada wa Kosovo akaandika bao la pili, na hadi mapumziko magoli 2 kwa Kosovo, Kinazini bila. Katika kipindi cha pili hakukuwa na timu yoyote iliyopata goli, hivyo kufanya dakika 90 za mchezo kumalizika kwa Kosovo kutoka uwanjani wakiwa na pointi 3 na magoli 2 na Kinazini wakiwa wameangukia pua. Nikiripoti ni mwana michezo wako Haji Ramadhan Swed.